Kwa majina naitwa Kelvin Musa. Shughuli ilikuwa ni siku ya Jumatatu kuamkia Jumanne mida ya saa 8, saa 9 kuelekea saa 10. Waizi hao walikuja kwa mara ya kwanza wakagusa kufuli. Wakati huo mimi nilikuwa sijalala, nilikuwa niko na mtoto nambembeleza. Wakagusa mlango mara ya kwanza, nikawa nimesikia kwamba mbona kufuli inaguswa. Kushtuka pale ndo nikaenda nikapiga ule mlango, mke wangu akapiga uwi wa hizi, wakawa wamefanya kama wameondoka. Walifanya kama wameondoka, nikawa nimetulia. Sasa hapo nikawa nimekaa kidogo, nikapitiwa na usingizi, nikaenda kitandani nikapitiwa na usingizi. Kupitiwa na usingizi kidogo, kukaa, kumbe wakaja tena kwa mara ya pili. Walipokuja kwa mara ya pili, wakawa wamefungua dirisha. Walipofungua dirisha, wakawa kuna fimbo ndefu wameweka nani kwa mbele, msumari. Wakawa wameingiza, wakachukua pochi. Walipochukua ile pochi, nafikiri wakaenda wakaisearch, wakakuta haina kitu, hawakuridhika, wakarudi kwa mara ya pili. Waliporudi kwa mara ya pili, wakawa tena kuna kibubu hichi cha kuwekea hela tulikuwa tumeweka juu ya kabati. Sasa walipokuwa wakawa wanataka kukichukua. Sasa katika kukichukua nafikiri kikadondoka chini. Kilivyodondoka chini pale, mimi nilipokuwa nimelala nikashtuka. Ile katika kushtuka pale kuangalia dirisha mbona liko wazi. Dirisha kushtuka liko wazi, nika ule nani ya usingizi nilivyoamka nao nikajikuta nimetoka pale, nikadondoka, nikakimbilia hadi kule dirishani pale, nikapanda kwenye sofa. Nilipofika kwenye sofa pale, sasa sikuona, kumbe walikuwa labda ni simu walishaitanguliza ndani, mimi sikuiona. Kufika tu pale kwa ile nani wenge la usingizi, nikajikuta ile simu wameshai, yani katika kuvuta nafikiri ile simu ndio iliyonikata mkono. Pale ndo nikashtuka, damu zikaanza kutoka. Nashtuka damu zinatoka, kumbe nimeshakatwa. Ndio hiyo kufungua mlango kwa haraka na kutoka nje kutafuta msaada. Madhara yaliyotokea ni makubwa kwa sababu damu ilianza kutoka kuanzia ndani pale, ilipoanza kutoka nje pale ikatoka mpaka napanda pikipiki mpaka hospitali nafika. Wakati nafika hospitali pale ndio nikashuka nikawahi chumba cha huduma. Kufika pale wakati ile nahangaika kushonwa, pale pale nikapoteza fahamu.
Wanasema ulitundukiwa drip kweli? Na ilikuwa kuwaje mpaka damu ilibaki ndogo kiasi gani mpaka wakaamua kukutundikia drip?
Damu ilitoka nyingi sana, ndio maana walinitundikia drip wakaniongezea pia na damu.
Waliokuvamia uliwafahamu?
Sikumfahamu hata mmoja kwa sababu wao walikuja kwa dirishani. Kwa ile wenge mimi wakati nakimbia pale nani, kwa sikuangalia nikawajua kwa sura. Kwa vijana tufanye kazi halali ya kutupatia riziki halali kuliko kuingia kwenye magenge kama haya ambao mwisho wa siku yanahatarisha maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nashauri tu wafanye kazi zilizo za halali.
Mbali na madhara ya kiafya, wewe pamoja na familia yako, kuna madhara mengine mmepata labda kutokana na tukio hilo la uvamizi?
Madhara yaliyopatikana ni kama vile nilikuwa na mipango yangu tayari imeshasimama. Inabidi nikatoka sehemu nilikuwa nakaa nikaja tena nyumbani kujiuguza kama hivi.
Nashukuru ndugu mwandishi wa habari. Yaani kama nilivyokwisha kujitambulisha mwanzo kwamba ni mwenyekiti wa mtaa kitongoji cha Meriti kata Ilboru. Tupo kwenye mtaa wa Kiranyi. Tumemfuata mwananchi wangu ambaye ni Kevi aliyepata shida kwenye mtaa wangu, ndo tuko hapa kwao nyumbani kwa wazazi ambapo amefikia kwa ajili ya mauguzo. Hali ulivyoiona ndo kama hivyo. Ni kweli, yani matukio ni mengi katika mtaa wangu wa Meriti, vibaka ni wengi, na hapa tulipo kwa kina Kevi ambaye ni mwanga kati ya waliojeruhiwa na kuumizwa, ndo tuko hapa nyumbani kwa kweli. Yani tunaendelea kuomba, ninachoomba naendelea kusihi serikali, naomba watuombe msaada, watuongezee nguvu. Wanatutesa kweli, yani huwa sisi hatulali, yani usiku huwa yani kama mwenyekiti wa kike huwa anazunguka mtaani mpaka saa nyingine mimi mwenyewe niko hatarishi, kwa sababu kuna siku tumetoka hivyo hivyo, nimepigiwa simu hali hiyo hiyo ya vibaka, tukatoka na mume wangu usiku, ilikuwa ni muda wa saa 8, tukakutana nao, mume wangu akajeruhiwa akapigwa.
wakati tunakimbia kwenye eneo la tukio. Kwa hiyo mambo ni mengi, kwa hiyo ninaomba serikali mtusaidie.
Naitwa Beatrice Jonathan, ni kaimu balozi shina namba 1 Meriti kata ya Ilboru. Na huyu ni mwanga wa shina langu aliyevamiwa hiyo wiki mbili zilizopita. Ninawaomba wananchi wa eneo langu wasijichukulie sheria pia mkononi, kwa sababu serikali ipo. Na pia tunaiomba serikali ilifanyie kazi ili swala letu, maana malalamiko tumeshapeleka ngazi ya kata, ila bado mpaka sasa hatujapata majibu.
Naitwa Epinesi, nilikuwa nimetoka kazini usiku. Napita huku barabarani, naingia nyumbani nakutana na watu watatu barabarani. Sasa sikuelewa ni vibaka au nini. Na usiku huo huo asubuhi yake tukasikia mtu ameuawa. Hapa tunahitaji ulinzi. Yaani tunahitaji maaskari, kama tutaweza kupata maaskari wa kutulinda sababu tunashindwa kuelewa vitu, tunanunua vitu vyetu vinashindwa kukaa kwa amani. Nyumba zetu zinavunjwa kila siku, tunavamiwa vamiwa kila siku.
Mimi naitwa Mama Vai, niko mtaa wa Meriti. Kwa kweli vibaka wamekuwa tishio. Kama hapa mimi nimeibiwa mashine, wapangaji wangu wamevamiwa, na sio wapangaji tu, mpaka watu wanakabwa njiani, tunashindwa hata kutoka saa 2. Imekuwa tishio kwa kweli, sijui serikali itatusaidiaje. Na wananchi tumekuwa tunanyanyasika kuhusu hao vibaka. Kwa kweli sijui tutasaidikaje, maana hata hapo na ofisi hapo wameshavunja makufuli. Kuna siku nimekuta wamevunja kufuli lakini hawajachukua chochote kwa sababu ninahamisha vitu. Kwa kweli sijajua serikali itachukulia vipi huu mtaa wetu wa Meriti. Imekuwa tishio kwa vibaka kila siku na kila mara.
Kwa majina naitwa Fedrico, ni mkazi wa mtaa wa Meriti. Ilikuwa ni majira saa 10 kweli, ilikuwa ni usiku wa kuamkia Jumapili. Muda wa saa 10 vijana wawili walikuja wakawa wamevunja kufuli la nje hapo hivyo. Walivyovunja, mimi nikiwa ndani nikafunua pazia kuchungulia, nikaona wawili hivi. Walivyoniona wakasogea pembeni hivi ya mlango. Kwa sasa hapo hivyo tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza kutupa msaada wowote, maana wengine hapa ni wanafunzi pia tunategemewa na familia zetu. Endapo tukipata matatizo itakuwa ni mbaya pia kwa wazazi wetu, pia bado wanatutegemea sana. Tunaomba tu msaada wa serikali kama wanaweza kutusaidia kutupatia ulinzi au hata kutupa tu msaada wowote ambao tunaweza kuondokana na janga hili la majambazi.
Kwa jina ninaitwa Wina, ninatokea mtaa wa Meriti. Kitu cha kwanza kinachotusikitisha sisi wakazi wa mtaa wa Meriti, hatuna ushirikiano. Nina maana kubwa kusema kwamba hatuna ushirikiano, kwa sababu mmoja wenu katika nyumba tunazoishi, wapangaji, mmoja anaweza akavamiwa, anaweza akapiga kelele, lakini wenzake wasitoke. Hilo ni moja ambalo linaweza kutuletea sisi shida zaidi. Kingine kikubwa ni kwamba ni watoto wetu wadogo, tukiwa kama wazazi, ni watoto wetu wadogo wanapitia kwenye wimbi la wizi. Kama serikali, kama uongozi wa kijiji au mtaa, wanachukua jukumu gani kutuweza kusaidia watoto wetu hawa ambao kwanza sasa hivi ndio imekithiri zaidi sana? Vijana wetu ni wadogo sana, wamekufa. Nikiwa mmoja wa mwathirika wa mtu aliyepoteza mjukuu. Kuna tukio lilitokea mwezi huu wa 4 mwanzoni kwenye mtaa wa pili kutoka hapa. Ni mjukuu wangu mdogo amepitia kuingia kwenye nyumba ya mtu na kuiba. Je, tukiuliza kama serikali iko wapi iweze kutusaidia sisi wananchi wa mitaa hii ambayo imekithiri kwa wizi. Hatuna ulinzi, hatuna ushirikiano. Nikisema ushirikiano na maana kwamba uongozi utusaidieje tuwe na kikosi ambacho kitakuwa kimedumu chenye utaalamu wa kusimamia hili jambo. Wiki mbili zimepita, nyumba yangu ya wapangaji dirisha limevunjwa na mwanafunzi akaibiwa simu. Siku mbili tena baadaye wamevunja tena dirisha wakajaribu kuiba. Ninachoomba serikali itusaidie kuwa na ulinzi shirikishi.
Naitwa Lilian Daniel, natokea mtaa Meriti. Jamani, Serikali naomba itusaidie kwa sababu mimi mwenyewe nilivunjiwa duka mwaka jana. Hamna hata kitu tulichosaidiwa. Alafu isitoshe wananchi wanalala kwa wasiwasi. Wanalala kwa wasiwasi. Alafu ukichelewa tu nyumbani ikifika saa 5 lazima uparuliwe. Kwa hiyo naomba serikali mtusaidie, mtuangalie upande wa pili, wananchi wa Meriti tunateseka, yani tunateseka, huwezi pita hata saa 5 na mtoto, unaweza hata ukapigwa panga la tumbo. Kwa hiyo naomba Meriti naomba serikali tusaidie sana sana sana.
Naitwa Najat, naishi mtaa Meriti. Tumechoshwa na waizi. Hii ni mara ya 5 wanatuvunjia milango, madirisha, tunakuwa tunalala kwa wasiwasi. Mimi naishi na mtoto mdogo, siwezi kuendelea kukaa kwa wasiwasi. Tulikuwa tunaomba viongozi wakishirikiana na mwenyekiti wetu waweze kutusaidia, maana kwa sasa hivi hamna anayeweza kulala ndani. Mlango ukiguswa tu hata na tawi la mti, mtu unaogopa ndani, huwezi kulala. Tunaomba serikali tusaidie, sisi kama wananchi wao.
Mimi naitwa Flora Dominiki. Mimi nilikuwa nimefunga mlango usiku wa saa 9, wakaruka geti, kulikuwa kuna baiskeli hapo nje, wakaibeba, wakachukua beseni lilokuwa pale na taulo nilokuwa nimeanika nje na viatu wakakusanyia kwenye beseni vyote, wakaondoka navyo. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali watupe ulinzi shirikishi, kwa maana kuanzia mida ya saa 6 ndo saa wanaanza kazi, wanaingia kwenye manyumba ya watu. Yaani ningewashauri vijana waachane na kazi za wizi, wafanye kazi halali, wajitahidi kufanya kazi, watafanikiwa kuliko kuiba na kuuliwa, kwa maana sasa hivi wakikamatwa wanauliwa. Mimi nilikuwa naomba tu vijana wajitahidi kufanya kazi.
Tulivyokuwa tunatoka kazini, tumekutana nao kwenye migomba hapa nyuma hapa. Walivyotokea sisi tulikuwa tunakuja huku nyumbani. Mdogo wangu alikuwa nyuma, mimi nilikuwa mbele. Kwa sababu nilimwacha dukani pale ananunua vitu. Sasa baada ya kutoka pale, nilipofika hapa njiani hapa kwa babu hapa, mimi nikakatiza. Nilipokatiza ghafla nikaona kama wamepitiliza kwenda juu. Wamepitiliza kwenda juu, mimi nikakonja zangu kuelekea nyumbani. Nilipofika nyumbani, dogo alienda kuanua nguo, mimi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikaanza kuosha sufuria ili nibandike chungu. Sasa ile natoka tu nje na wenyewe wakafuata nyuma. Walipofuata nyuma ndio hivyo, walikuwa na mapanga wakanivamia, wakachukua simu, nguo na baadhi ya hela kidogo ambazo tulikuwa nazo.
Godfrey Thomas Molel. Namuomba mwenyekiti wetu wa mtaa atusaidie sana patrol, na tutasaidiana na vijana. Ingawa sisi ni wazee, lakini tuna muda, tupeni muda wetu, sio muda mkubwa. Tuna patrol kuanzia saa 3 mpaka saa 5 tunaenda kulala, vijana nao wapokee. Ndio kitu na kuomba.